Somo linaitwa kuweka msingi wa kanisa.
Amen.
Tayari tumekwisha kusoma kitabu cha Ezra 3 mstari wa 6 mpaka 13.
Amen.
Lakini tunataka tuone maana ya kuweka msingi wa kanisa ni upi? Nini maana yake? Ni hali ya kuweka watendakazi nyumbani mwa Bwana. Kwa tunapozungumza kuweka msingi wa kanisa, tunazungumza kusimika watendakazi ndani ya hema la Mungu. Tumeona kwamba nyakati zile watu walikuwa wakiingia hekaluni mwa Mungu, wanatoa matoleo ya kuteketezwa, wanatoa dhabihu za kuteketezwa, wanatoa sadaka za kuteketezwa. Yamkini walikuwa wanatoa ng'ombe, wengine walikuwa wanatoa kuku, wengine walikuwa wanatoa mbuzi. Kwa namna kila mmoja alivyokuwa amebarikiwa ndivyo alivyokuwa wakitoa matoleo. Lakini Biblia inatuambia wakati huo walipokuwa wanatoa sadaka za kuteketezwa, bado kulikuwa hakujawekwa msingi wa hekalu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Baada ya muda wakawaambia waashi, wakapewa waashi fedha na wakapewa mafundi seremala. Amen.
Amen.
Kumbe fundi seremala walikuwepo tangu mwanzo.
Amen.
Wakapewa fedha. Haleluya. Ili waende huko wakanunue baadhi ya vifaa, wakanunue baadhi ya vitu. Tumeona kwamba walibeba mierezi, si ndio? Eti?
Ndio.
Wakanunue vifaa ili waweze kuweka msingi imara. Walipokwisha kufika pala na kuchukua hiyo mierezi, Biblia na tumeona imetueleza vizuri sana kwamba sasa wakawekwa makuhani, wakawekwa sijui maliwali. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa maana yake ni hii.